Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu popote ulipo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake na zawadi hii ya wokovu ambayo amenipa, ambayo mimi nikitazama historia yangu na maisha yangu ya nyuma sioni kama nilikuwa nastahili. Huwa sioni kama nilikuwa ninastahili, sikustahili kuipata zawadi hii. Ni neema ya Mungu nimeipata, ambayo natamani sana hata wewe ungeweza kupata uokovu, maana maandiko yanasema onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Mimi nimeonja na kwa kweli yu mwema hakika. Nazungumza nini hapa? Nazungumza kwa habari ya mpenzi wangu niliyempenda sana, lakini sikuwa na ukaribu naye na nilikuwa na wakati mwingi wa kutengana naye kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kuogopa umalaya na sababu ya pili ni kuogopa umasikini, kwamba mpenzi wangu huyu kwa vyovyote mimi anaweza kunitia umasikini. Sababu ya pili ni kwamba anaweza kunifanya nikaishia vibaya, nikafa kwa magonjwa ya ajabu ajabu kwa sababu ya huyu mpenzi wangu. Vijana, kuna mengi mnafahamu na mengi mmesikia, na hata kichwani kwako unafahamu sawasawa na mengi uliyowahi kusikia. Kuna namna unafahamu kuhusu mwanamke mzuri, lakini kuna namna mbili nafahamu kwa habari ya mwanamke ambaye wengi huwa mnamuita mzuri. Anaweza kuwa ni mwanamke mzuri, anaweza kuwa ni mwanamke mrembo. Mwanamke mrembo na mwanamke mzuri ni vitu viwili tofauti. Anaweza kuwa mzuri lakini asiwe mrembo. Anaweza kuwa mzuri na akawa mrembo. Yote yanawezekana. Au akawa mrembo na akawa mbaya. Yote haya yanawezekana. Na vijana wengi kwa mlivyoharibikiwa akili, huwa unahisi kwamba binti mrembo ndio mzuri, na wengi hata huoa kwa kuamini binti mrembo ndio mzuri, lakini ni tofauti kubwa sana, na uelewa wako ni tofauti sana. Kuna tofauti kubwa kati ya uzuri na urembo. Huenda ni lugha ya kifalsafa, lakini naamini utakuwa unanielewa. Urembo unauzwa dukani, lakini uzuri hakuna mahali unaweza kununua. Uzuri ni natural thing. It's a natural thing you can't create, even if you can create, but it is something that is in there, it is part of it. You can't depart it from that. Ile tunaweza kusema ni uzuri, yani ni kitu ambacho huwezi kukitoa pale, chenyewe ni kimewekwa, kiko hapo, ni kwa asili yake. Lakini urembo tunawekea, yani urembo tunawekea, yani kitu kinaweza kuwa ni kibaya, lakini unaamua kukifanya kiwe na urembo, kiwe na mvuto, yani kukipa mvuto. Napenda lugha moja babangu huwa anazungumza, Mbarikiwa Mwakipesile, anasema kuna mvuto wa kimungu alafu kuna mvuto wa kikahaba. Kwa hiyo kuna watu huwasifu wanawake kuwa ni wazuri, ni warembo kwa sababu ya mvuto wa kikahaba. Ukisikia nyimbo nyingi za Bongo Flava wanasifia wanawake kwa mvuto wa kikahaba. Yani anamsifia miguu, sijui miguu ya bia, tumbo la kutitia, sijui kiuno nyonga, sijui umbo namba 8, sijui chuchu saa 6. Ni ile lugha inatokana na umalaya ulio kichwani mwa mtu, right? Lakini mzuri ni mzuri na mrembo ni mrembo. Na nikuhakikishie tu kwamba uzuri ni super, lakini urembo ni non super. Urembo ni non super. Unaweza kumchukua mtu kwa sababu ya urembo, lakini utakuwa na siku chache ambazo utalia machozi na kujuta utakapogundua ni mrembo ila ni mbaya, ni mrembo ila ni mbaya. Lakini mtu anaweza ukachukua mtu ambaye ni mzuri lakini si mrembo, utafurahi, utaona maisha hayana shida. Utaona maisha hayana shida.
Tunaona maisha hayana shida. Kwa nini nazungumzia urembo na kwa nini nazungumzia uzuri? Urembo ni kati ya vitu ambavyo ni maina sana, ambavyo huonekana kwa mwonekano wa nje, lakini uzuri ni ndani. Uzuri ni ndani. Kuna msemo wa Kiswahili wanasema uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti. Uzuri wa mkakasi ndani, kumbe kipande cha mkaa. Kuna kipande cha mti mle ndani, right? Anasema mchagua nazi huangukia korona. Yaani nazi ukitazama kwa nje inaonekana ni super, lakini kumbe ndani ni korona. Ni baadhi ya misemo ya Waswahili huzungumza hivi, lakini ninachozungumza ni kwamba uzuri ni inner thing, inner thing. It is in a person, it is not out of a person. But the beauty you can see with your eyes. Ya tofauti ya uzuri na urembo ni kwamba hata kipofu uzuri hujua huu ni uzuri, lakini kipofu hawezi kujua huu ni urembo. Hebu ndio uone tofauti hiyo. Kipofu hujua huu ni uzuri, lakini mwenye macho haya ndiye anayeweza kuona huu ni urembo, anayeona. Kwa hivyo kati ya watu ambao huweza kuchagua vizuri ni watu wasio na uwezo wa kuviona vizuri, kujua hiki ni kizuri original, kwa sababu hachagui kwa sababu ya macho, kwa sababu ya inner thing, how inner it is. Na urembo, nisikie, urembo huwa unatoweka kama ambavyo nimekuambia, unaweza kununuliwa dukani, pia unaweza kutoweka. Let's say umempenda mwanamke ukasema ni mrembo kwa sababu ni bonge bonge, yani ni mnene, ana makalio makubwa, ana matiti makubwa sijui labda. Hebu fikiri akikonda utafanyaje? Au ulimsifia ni mrembo kwa sababu ni mwembamba, na mnatajaga kama fulani ni mwembamba, kamodo, akanenepa. Okay, kwa sababu sura yake umeona ni mweupe, ni hana chunusi. Let's say siku moja anapika mafuta yakamlukia usoni akaungua akawa na mikovu. Okay. Kwa sababu miguu yake ulisifia miguu ni miguu ya chupa ya bia. Siku akapata ajali wakakata miguu. Hebu na akili timamu bwana. Si una macho ya goroli. Hebu fikiri. Akapata ajali macho yakatoboka. Kwa vitu vya kipumbavu unavyovitazama. Lakini sorry, kote huko nimeenda, sio lazima nazungumzia mpenzi wangu, ninayempenda mimi, ninayempenda ambaye kwa siku nyingi nimekuwa naye, lakini kuna kaeneo nimekuwa nikijivuta kwamba atanitia umaskini huyu. Mara nyingine amekuwa nikimhofu kuwa naye karibu kwamba huyu anaweza kunifanya nikafa kwenye umalaya huyu, nikafa kwenye umalaya huyu, nikafia kwenye magonjwa ya zinaa huyu. Mpenzi wangu usipate shida. Yeye huaga mara nyingi yuko jirani na mimi. Naomba nimkaribishe tu akusalimie kidogo. Mpenzi wangu ni huyu hapa. Ni huyu. Huyu mimi ndiye mpenzi wangu ambaye nimeishi naye kwa miaka mingi, kwa miaka mingi sana. Kwa miaka mingi sana nimekaa naye huyu kwa miaka mingi, sio michache. Huyu ni mpenzi wangu wa ukweli yani. Kwa sababu nimekuwa naye tangu nikiwa na umri mdogo kabisa, yani ndo nilipoanza kumpenda. Hapa katika picha hii utaona ni picha ambayo inaonyesha nikiwa na umri mdogo na nikiwa najitahidi kuyachonga mimi mwenyewe magitaa kwamba hili gitaa nahisi litanifurahisha. Nikaa najitahidi kuchonga ili yanipe burudani, yanifurahishe. Yaani wakati wengine wanatafuta vitu vya kufurahisha, mimi nalitafuta gitaa linifurahishe. Gitaa linifurahishe. Mbali ya picha hii, nikuonyeshe picha nyingine. Picha nyingine ni hii hapa. Yaani amekuwa hakai mbali na mimi. Huyu amekuwa analala kitanda kimoja na mimi. Yaani kitandani nilipolala na yeye kalala hapo pembeni yangu. Yaani hayo ndio yalikuwa maisha yangu na mpenzi wangu huyu, na mpenzi wangu huyu. Na hata nilipokuwa nimekuja kuanza kuingia kwenye imani za Kirastafari, bado bado alikuwa ni mpenzi wangu wa karibu sana kwa wakati mwingi. Kama unavyoona hapa, nimekaa naye mahali fulani juu ya mawe nikiwa namgusa gusa na mpapasa papasa, yaani nikiwa nasikia vizuri kabisa. Yaani huyu amekuwa burudani sana kwangu, huyu amekuwa ananifurahisha sana huyu kwa miaka mingi. Kwa hiyo nilipoingia kwenye urasi huo, ikawa ni wakati mwingi tu basi najikuta tu uko jirani naye mahali fulani, uko jirani naye mahali fulani, ndo nasikia fahari sana kuwa jirani naye. Unasikia fahari sana kuwa jirani naye. Lakini yote katika yote, unaona nikiwa niko mahali fulani, ni chumbani, basi hii kitandani hapo yuko pembeni yangu mimi nikiwa namgusa gusa kidogo, namgusa gusa kidogo, nampapasa papasa kidogo. Huyu amekuwa ni mpenzi wangu wa miaka mingi sana, lakini tumekuwa tukitengana sana tukiwa na kaumbali fulani, kwa sababu nilikuwa namuogopa. Nilikuwa namuogopa kwamba kama hata nisababishia magonjwa ya zinaa huko mbele nikafa mapema, atanifanya niwe maskini. Nilipoanza kujifunza gitaa, walimu wangu walikuwa ni watu ambao mara nyingi sana wanautumia muda mwingi kupiga gitaa kuliko kufanya kazi. Yaani muda mwingi anataka we analigusagusa, analipapasa papasa badala ya kufanya kazi. Ile mimi nikasema hii hapana, mimi hiyo hapana, hiyo mimi nataka nifanye kazi, mimi kufa na umaskini hapana, hapana, nataka nifanye kazi. Kwa hiyo nikawa natengana naye, bora awe analala pembeni yangu, simgusi hata mwezi mzima, hata wiki nzima, akae tu hapo, simgusi, acha nifanye kazi, nifanye kazi, nitengeneze maisha. Yaani hivyo ndivyo nimeishi naye. Lakini pia nikawa nikiona, mpendwa, wapiga magitaa ni malaya, ni malaya, ni malaya. Sasa ile mimi ilikuwa inanifanya niseme hii hapana, ili litanipeleka sio penyewe, acha niliweke tu pembeni, acha niliweke pembeni. Mpendwa, wengi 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 wapiga magitaa wana sifa hizi mbili, umalaya na uombaomba, kwa sababu ni wavivu kufanya kazi, ni ombaomba sana, ni malaya malaya sana. Na ndio maana siku hizi mpaka kwenye kwaya hizi, kwenye makanisa, wao wamekuwa wakipiga kwa kulipwa. Ni kanisani, ila anapiga kwa kulipwa, yaani anaombwa apige, anapewa posho. Wao sio utumishi kwa Mungu, ni kazi, wanapewa posho. Mimi maisha ya aina hiyo nisema hapana. Mimi nafikiri kwa wakati ule, hata kama bado sijaokoka, lakini maisha ya aina hiyo mi bado kuyaishi, bado hayo bado nikaishi kwa sura hiyo. Lakini pia nilikuwa nikiangalia wale ambao walikuwa wanaonekana wapigaji wazuri sana makanisani, ndio watu ambao walikuwa wanapendwa sana kwenda kupiga kwenye bendi. Nilikuwa naona kwenye kumbi fulani za starehe walikuwa wakiitwa kwenda kupiga zile nyimbo za zilipendwa, anaenda sasa. Mimi nilikuwa nasema hivi, wanampigia Mungu? Wanampigia nani hawa watu? Ni watumishi wa Mungu, watumishi wa nani? Ni moja ya vitu vilifanya nikasema hapana, nafikiri we mpenzi wangu, naomba tu tunapeana tu nafasi, kaaga mbali kidogo na mimi, ila kukupenda na kupenda kwa moyo wote, na ndio maana wakati mwingi utakuwa jirani na mimi, lakini bora nisikujue sawa sawa, nisijue kupiga gitaa kwa sababu litanipeleka kule kule walikoenda wengine. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba nimeingia kwenye imani ambayo kupiga ni kufanya ibada, kupiga gitaa ni kufanya ibada. Kwa hiyo ukipiga piga kwamba unafanya ibada, usipige kwamba unakuja kutuonyesha sijui madoido yako sijui na nini. Kwenda zako na gitaa lako huko. Lakini piga kwamba unataka kufanya ibada, Mungu apate utukufu. Hiyo ndo kitu nimeielewa. Na sifa ama mafunzo niliyoyapata huku ni kwamba ili mpigaji uwe salama ni lazima uwe na maombi sana. Yaani uwe na maombi sana, kwa sababu mpendwa, gitari naongea tunyuzi tu tukianza kusikika, kuna watu kule huwa wanasikia tule tunyuzi tule, na kuna hisia zinaingia ndani yao. Zile hisia unakuta mabinti wanaanza kujisogeza sijui nini, wewe mwenyewe unakuta kuna vitamatamaa vinaanza kuinuka, kwa sababu na wizi pia ni wezi wengi wapiga na udokozi wanao. Sasa ukiwa ni mtu wa maombi, mtu wa ibada sana, inaweza kukusaidia, inaweza kusaidia. Kwa hiyo huku namshukuru Mungu sana, na ni kweli bado sijaanza rasmi kujifunza kama kujifunza ili nilipige nilinyoshe, lakini Namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana kwamba huyu mpenzi wangu nimeendelea kuwa naye kwa miaka mingi. Ninaamini tu kabisa kwamba atanifaa huku mbele, atanifaa sana huku mbele, huku mbele atanifaa sana. Na kuzungumza yote haya, ninaamini kuna kitu umejifunza. Sizungumzi bure, naamini kuna kitu umejifunza. Mpigaji kijana tu ambaye sio mpigaji, kuna kitu umejifunza kuhusu mahusiano, iwe na mwanamke, iwe na kitu unachokipenda. Nahisi kuna kitu umejifunza, nahisi kuna hatua utaondoka, kuna mtazamo uliokuwa nao utabadilika. Usifanye vitu kwa sababu utawafurahisha watu. Usifanye vitu kwa kuwa unapenda, ni shauku yako. Fanya vitu kwa kuwa vitakuweka mahali utakapokuwa salama. Usiwe na haraka, uwe na subira, uwe mwenye kusubiri, uwe mwenye kusubiri. Matokeo mazuri yako mbele, mazuri yako mbele, wala usiwe na haraka. Wewe kuwa mtulivu katika maamuzi utakayokuwa unafanya kwa chochote unachokipenda. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.